Mbosso Khan mjanja kweli kweli, baada ya kuulizwa swali na Roger Mastori ambaye anafanya kwenye kipindi cha TV cha online cha Kili Mastori, na kumuuliza ili sakata la Diamond na Alikiba, na pia akaulizwa swali ambalo nikanukuu jibu la Mbosso, na hapo ndo nikaamini kwamba Mbosso bwana anatumia ujanja ujanja sana kujibu maswali na hataki uchonganishi. Sasa aliulizwa swali la ishu ya Alikiba na Diamond kwamba kwanza ni msanii gani ambaye yeye anavutiwa sana na anapenda pengine aendelee kufanya naye mziki na kazi kwenye ishu ambayo imekaa kibiashara zaidi, lakini mwisho wa siku Mbosso amejibu hivi, yani wote ni wasanii wazuri, wanafanya kazi vizuri, lakini kati ya Alikiba na Diamond hamchagui msanii yoyote wa kufanya naye kazi kibiashara. Lakini kwa Alikiba anamkubali Alikiba na anapenda kazi zake, ukienda kwa Diamond anapenda kazi zake na anamkubali, lakini ukimweka Alikiba na Diamond, Mbosso anakwambia kabisa hana chaguzi na hana chaguo maalum kwamba je, aende kwa Diamond ama aende kwa Alikiba. Sasa sisi kama sisi, baada ya kusikia jibu la Mbosso tukaelewa kabisa kiutu uzima kwamba hataki kugombanisha na hataki kuchagua upande, kwa sababu Mbosso amejichagulia maisha ambayo ya kuishi na kila mtu vizuri, na ni protocol nzuri sana ambayo anazidi kuitumia kwa sababu hataki kuharibu ugali pande zote mbili. Yaani anajua kabisa kwamba kwa sasa ameshatoka kwenye lebo ya Wasafi, lakini hawezi akamzungumzia vibaya Diamond, na hata kama pia yuko huru pia hawezi akamsifia Alikiba, na ndio maana kote kote ana balance kwamba wote anawapenda na anakubali, lakini hawezi kuchagua msanii yoyote wa kufanya naye kazi. Na kwenye sakata la Diamond na Alikiba kwamba labda Alikiba anamwogopa Diamond kwenye issue ya kolabo, yeye Mbosso anakwambia no comment, hana jibu lolote. Sasa tukutane kwenye upande wa comment, lakini kama Mbosso kasema hivyo, wewe ni nani uweze kupinga?